Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina anaitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel. Leo hii tunakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA, na kwa nini unaota ndoto? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, sheria na taratibu zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Ndoto Mungu anakuonya juu ya jambo, mambo yatakayo kupata kesho na mipango ya adui zako, na upate kuomba na kurejea kwake ili Mungu apate kuondolea hayo. Sikiliza, leo tunajifunza somo linahusu kwa nini ukiona unaota unaona daraja, unavuka daraja au unaelekea kuvuka daraja. Daraja ni ishara ya uaminifu wa Mungu kukujulisha yale aliyokupangia, au kuna jambo ambalo alikupangia kwenye maisha yako unatakiwa kuvuka, akuvushe. Kuna pahali anakuvusha au unakwenda au anakupeleka ambapo unahitaji msaada wake tu, maana pasipo Mungu huwezi kuvuka daraja. Kumbuka daraja chini huwa linakuwa na maji, daraja na maji. Maji nilikusha kukwambia ni aina ya majaribu, majaribu yanayotoka kwa kila aina ya watu wa jamii, kabila, mataifa. Majaribu kukuvusha juu ya watu, juu ya chochote kilichokuwa kinataka kuzuia ili usivuke. Unaona daraja, kivuko, unajulishwa kuwa msimu unakuja kukutoa kutoka katika sehemu moja, viwango au eneo moja na kukuingiza viwango vingine au eneo jingine. Unajulishwa pia kuna pahali unapelekwa ambako maana yake hapo kwanza ulikuwa hujawahi kupaishi. Kuna pahali unapeleka au viwango unapelekwa mahali hapo, pahali hapo viwango hivyo hapo kwanza ulikuwa hujawahi kuviishi. Ukiona unavuka daraja, ina maana kuna viwango unaenda ambapo Mungu amekupangia uende. Hapo awali ulikuwa hujawahi kuishi, unajulishwa. Ukiona pia daraja, unarudi nyuma kwenye daraja, unarudishwa viwango ambavyo ulikuwepo hapa mara ya kwanza. Unarudishwa viwango ulivyokuwepo mara kwanza. Ukiona kwenye daraja unarudi nyuma, ukiona unaenda mbele unavuka daraja, unapelekwa viwango pahali pengine ambapo mara ya kwanza viwango iwe vya kiuchumi, biashara, kazi, ambapo mahali hapo kwanza hujawahi kupaishi au hujawahi kufanyia kazi au hujawahi kufanyia biashara. Sikiliza, unajulishwa, unarudishwa pahali, unajulishwa pahali, unapelekwa pahali pengine ambapo hapo mwanzo hujawahi kufika. Kuvuka daraja inajulishwa kwamba unaonyeshwa, Mungu anaonyesha uaminifu wake. Ukiona unavuka daraja kuonyesha uaminifu wako kwamba hilo jambo amekusudia na atalitenda kwenye maisha yako. Uwe mwaminifu, uwe na subira, usiogope wala usihofu. Sikiliza walichoambiwa wana Israeli wakati wanavuka kutoka Misri. Soma Kutoka kitabu cha Kutoka 14 hadi 14 mstari wa 13 hadi wa 25. Biblia inasema hivi: Musa akawaambia watu msiogope. Akawaambia watu msiogope. Musa akawaambia watu msiogope. Simameni tu. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, leo, leo. Kwa maana hao Misri mnaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Bwana anamwambia Musa, kwa nini mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee mbele. Unavuka daraja kwenda mbele, mbele. Nimekwambia mbele, sio unarudi nyuma mahali ulipokuwa kwanza. Na uinue fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari, katikati ya nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, yaani mioyo ya Farao, wakati unaunyosha fimbo yako Musa kuyapiga maji ili yapagawanyike na kuvuka. Nimekuambia daraja, unavushwa kuelekea mahali ambapo hujawahi kuwepo hapo kwanza au hujawahi kupaishi hapo kwanza. Bwana anasema ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu na jeshi lake lote na magari yake, nami nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, na wataingia na kuwafuatia. Kuwafuatia adui zako wataingia kukufuatia kwenye hilo daraja kwa jeshi lao lote na magari yake na kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu Farao kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mwenyezi Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao. Ukiendelea mbele mstari wa 22 anasema wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari, katikati ya bahari, katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kuume na mkono wa kushoto, maji yalikuwa yameinuka. Bwana anawavusha kwenye daraja, anawavusha, wanaenda mbele mahali pahali nimekuambia, ambapo hapo kwanza walikuwa hawajawahi kuishi. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya bahari, nao wakaiga kwenye msafara huo, nao wa Misri wakaingia kuwafuatilia. Hawa wanakwenda wapi? Hao tulitaka watumikie hawa wanakwenda wapi? Hatutaki waende viwango vingine, hatutaki waende pahali pengine. Adui naye anafuatia. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya bahari, na farasi zote na Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana alichungulia jeshi la Wamisri katikati ya ile nguzo ya moto ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, jeshi la maadui. Bwana alifadhaishe juu ya wanayekufuatia. Usifike viwango, usielekee mahali ambapo Mungu anataka. Bwana anasema atawachungulia kutoka juu jeshi la Wamisri wanaokufuatia, atawafadhaisha. Anasema akawafadhaisha kupitia katika lile wingu, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Wamisri wakasema tuwakimbie, tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Adui zako na wakukimbie, adui zako wanaokufuatilia, nafikia wakati wa kukimbie kabisa, wasinyoshe miguu yao kukufuatilia tena, kwa kuwa Bwana anakupigania. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Bwana akafanya hivyo na Wamisri wakaangamia. Nakwambia, ukiona unavuka daraja, unaota ndoto unavuka daraja, unavuka daraja, unapelekwa viwango vingine ambapo hapo kwanza Mungu ameonyesha uaminifu wake, atakuvusha na kukupeleka ambapo mahali hapo unavuka kwenda mbele ambapo hujawahi kuishi hapo kwanza. Mungu anakuonyesha uaminifu wake. Jambo hilo ukiona unavuka daraja, atalitekeleza, atalitimiza. Usiogope. Musa anamwambia, waambie wana wa Israeli watulie, waone wokovu wa Mungu, wasiogope. Usiogope, jipe moyo mkuu. Bwana anakupigania kukuvusha mahali hapo kwanza ambapo hujawahi kupaishi au hujawahi kupafanyia kazi au hujawahi kupatabikia. Lakini Bwana anasema atakuvusha kwa sababu ya Wamisri wanaokufuatia, viwango ambavyo anakupeleka vya utukufu, viwango anakupeleka vya cheo, viwango anavyokupeleka vya mafanikio, viwango anavyokupeleka vya kumtumikia Mungu, viwango anavyokupeleka kukutoa katika hali mbaya na kukupeleka katika mkono wake wa kuume. Bwana anasema uwe hodari, anakupigania. Mungu anakupenda, Mungu akubariki hata tutakapoona tena wakati mwingine. Mungu akubariki. Unahitaji kuomba rehema, unaomba kutoba na kumshukuru Mungu kwa yale Mungu anayekutendea. Usiogope, Bwana anakupenda. Yesu anasema anawajua walio wake. Yeye alikuja kwa walio wake. Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Asante kwa kunisikiza, hata wakati mwingine tena. Amen.